Kwanza, fundisho la Utatu Mtakatifu ndio msingi wa imani ya ndani ya Biblia. Biblia inanifundisha kwamba Mungu ni mmoja aliyejifunua kwangu na kwa wanadamu kwa nafsi tatu. Kumbe huko kwa Baba kuna Baba, kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapo maana yake kila nafsi iko distinct, yani iko peke yake. Fundisho la Utatu Mtakatifu lilianza kwa Yesu Kristo mwenyewe. Ndani ya Biblia fundisho kuhusu Utatu Mtakatifu limeelezwa sehemu nyingi sana. Kwa kusema fundisho la utatu eti ni mafundisho ya kishetani, maana wewe humjui Mungu. Kama fundisho la utatu ni la kishetani, katuonyeshe Mungu leo.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa tena bwana na mwalimu Ustadhi Daniel Mwankemwa. Leo tutakuwa tunazungumzia somo la Utatu Mtakatifu, ile Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Utakumbuka kwamba katika mfululizo wetu wa video zetu tumeshafanya na mwalimu kutoka pale nchini Kenya, Nairobi, anaitwa Francis Ndacha. Akatuelekeza vizuri sana kuhusiana na Utatu Mtakatifu kwamba sio fundisho la kwenye Biblia wala sio fundisho la Ukristo, kwamba hilo ni fundisho la pembeni. Lakini tupo hapa na mwalimu Daniel Mwankemwa, naye alikuwa na mtazamo tofauti, sijui kama ni wa kwake mwenyewe au unatoka katika maandiko, lakini kwa kuwa ana vitabu hapa vya kutosha atatufafanulia kwa undani zaidi ili tuelewe Utatu Mtakatifu na sisi wenyewe kama tunachanganyikiwa tujue tunasimama wapi kutokana na labda ufafanuzi tutakaopewa. Mwalimu, habari ya leo?
Mzuri kabisa. Karibu sana.
Asante, hongera na pole kwa kazi ya Mungu, kazi ya kujitolea hii.
Asante sana. Tunafanya hivyo kwa sababu Mungu ametuita tufanye. Ndio.
Okay, leo tumekuja hapa tunataka tujue kuhusiana na fundisho la Utatu Mtakatifu. Kwanza wewe mwenyewe hili fundisho unalichukuliaje? Najua kuna katika pointi fulani binadamu unafika unajifunza, unaelewa kitu fulani. Wewe ulivyojifunza kwa kifupi kwa mwanzo, umelielewaje hili fundisho la Utatu Mtakatifu?
Kwanza, fundisho la Utatu Mtakatifu ndio msingi wa imani ya ndani ya Biblia. Narudia, fundisho la Utatu Mtakatifu ndio msingi wa imani ya ndani ya Biblia. Kwa maana hii, sisi Mungu hatujamuona. Sisi Mungu hatujamuona. Ni namna gani Mungu ameweza kujifunua kwetu? Ni kupitia Utatu Mtakatifu. Maana yake niseme ili toka awali, ukisema fundisho la utatu sio la kibibilia, au wengine wanaenda mahali pa kukufuru kwa kusema fundisho la utatu eti ni mafundisho ya kishetani. Maana wewe humjui Mungu. Kama fundisho la utatu ni la kishetani, katuonyeshe Mungu leo. Lakini kama huwezi kutuonyesha Mungu leo kwa macho, unaukataje utatu? Kwa hiyo umeniuliza kwamba mimi ninatazamaje? Sio mimi ninatazamaje, kwamba Biblia inanifundisha nini? Biblia inanifundisha kwamba Mungu ni mmoja aliyejifunua kwangu na kwa wanadamu kwa nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa mfano, leo tukiwa kanisani tunasema Baba yetu liye mbinguni. Huyo Baba tumemwona hapa? Hapana. Lakini tumemwona Baba baada ya Mwana kutuambia. Na Mwana alipotuambia kuhusu Baba, naye Mwana huyo aliporudi kwa Baba, naye Mwana akaenda kututumia Roho Mtakatifu anayetoka kwa Baba. Kwa hiyo kumbe huko kwa Baba kuna Baba, kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu. Lakini kila mmoja anafanya kwa sehemu yake, lakini wakiwa wote.
Kila mmoja anafanya kwa sehemu yake, lakini wakiwa
wote. Nitoe mfano mmoja katika Biblia. Katika Biblia, hebu nisome ile Wakorinto wa pili. Hapa nataka tu nitoe mfano ili tutakapoendelea mbele angalau ujue kwamba kwa nini ninasema hayo. Wakorinto wa pili ile sura ya 13. Wakorinto wa pili sura ya 13 na ule mstari wa 14. Huyu ni Mtume Paulo. Hapa anamalizia katika salamu za mwisho na baraka.
Hizo baraka na salamu za mwisho anazitoa kwa misingi gani? Anasema hivi: neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Hapa zipo nafsi ngapi hapa? Kwa mimi ninayesoma na kwa mtazamaji wetu na msikilizaji ameona tayari hapa ziko nafsi tatu. Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Hapa nimetoa sehemu ndogo tu. Kwa hiyo maana yake, ili mimi niwe salama, lazima kwanza neema ya Bwana Yesu Kristo iwe juu yangu kwa ajili ya kuniokoa. Lakini pia na pendo la Mungu lazima liwe juu yangu, na wakati huo huo nikiwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi nina ushirika na Mungu ambaye hujawahi kumuona. Lakini Roho Mtakatifu alijidhihirisha duniani siku ya Pentecost. Kwa hiyo uliponiuliza swali, wewe unaelewa nini? Naelewa kwamba ndani ya Biblia fundisho kuhusu Utatu Mtakatifu limeelezwa sehemu nyingi sana. Mgogoro tulionao mpaka leo kuhusiana na fundisho hili ni mtu anataka paandiko hivi: mimi Mungu ni Utatu Mtakatifu. Sasa utakuwa utakuwa unataka Biblia iandike kama unavyotaka wewe, sivyo kama Roho Mtakatifu anavyotaka. Kwa nini tukatae kile Roho Mtakatifu alivyotaka, bali tutake vile ambavyo sisi tunataka? Mara nyingi nimekuwa natoa mfano, hebu niurudie tena labda leo. Ndani ya Biblia tunasoma habari za huduma tano. Lakini ile neno huduma tano ndani ya Biblia halimo. Ila ukienda ukisoma ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Efeso ile sura ya 4 mstari wa 11 kwamba Bwana naye alitoa wengine kuwa walimu, kuwa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu. Hivi vitu vitano nilivyovitaja unavikuta ndani ya Biblia, lakini neno huduma tano hulikuti. Lakini je, wahubiri leo na walimu wote wa neno la Mungu hawatumii neno huduma tano ambalo kwenye Biblia halimo? Wanalitumia na wote tunalielewa. Kwa nini leo ulete hoja tena iliyo dhaifu sana kwamba eti tu kwa sababu hakuna mstari unaosema mimi Mungu ni Mungu wa utatu, kwa hiyo fundisho hilo halimo ndani ya Biblia? Na haya mengine yote ambayo nitakudhihirishia leo, hayo yatakuwa yametoka wapi? Lakini pia nikumbushe hivi, ili swala la utatu halijaanza leo, mgogoro wake toka huko nyuma huko. Hata karne ya pili iliwahi kutokea wakati wa lile baraza, lakini alikuwepo mtu alikuwa anaitwa Tertullian. Alisimama na maandiko ya Biblia mpaka hilo jambo likafa. Kwa hiyo kunakuwa na roho zile ambazo zina tunasema roho za udanganyifu zisizopenda kwenda sawasawa na neno la Mungu, ndizo ambazo zimekuwa zinarudia rudia hizo hoja. Lakini kila unaporudia hizo hoja unakuta hilo jambo linakufa.
Labda sasa kabla hatuja dive sana tuangalie ndani ya Utatu Mtakatifu, tungejua historia kama hivyo ulivyogusia hivyo, tungejua kwanza historia ya Utatu Mtakatifu ilianzia wapi na ilikuwa fundisho hasa linalolenga kwa ukubwa nini hasa lilikuwa, yani lengo lake lilikuwa ni nini na lilianzia wapi na nani hasa alikuwa anataka alipitishe, kwa sababu tunavyojuaga sisi katika ile wanasemaga kanuni ya imani ambao ndo msingi wa mafundisho ya Roman Catholic, ambao ndo tunasema kanuni ya imani. Kanuni ya imani, kama mtu ni Mroman maana yake anafuata kanuni ya imani, ndio hasa wenye hiyo Utatu Mtakatifu. Lakini kwa ujumla wake labda tuseme lilianzia wapi kabla alijaje kudaivu kwenye Katekisimu Katoliki?
Fundisho la Utatu Mtakatifu lilianza kwa Yesu Kristo mwenyewe.
Na yeye alikuwa anajua kuna Utatu Mtakatifu.
Ndiyo. Tumsikilize alichosema.
Katika Mathayo sura 28 mstari wa 19. Anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina, sio kwa majina, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa kwa mtu ambaye anaelewa hapendi ubishani usiokuwa na maana, hivi ukisikia Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hapo zimetajwa nafsi ngapi hapo? Zimetajwa nafsi tatu na Yesu mwenyewe. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, watu wabatizwe. Tena anasema kwa jina, angesema kwa majina ingeonekana Baba yuko peke yake, Mwana yuko peke yake na Roho Mtakatifu yuko peke yake. Lakini anasema kwa jina, manake ndani ya hilo jina Baba, nafsi ya Baba iko humo ndani, nafsi ya Mwana iko humo ndani na nafsi ya Roho Mtakatifu iko humo ndani.
Okay, kuna Baba, kuna Mwana. Tunajua Baba, Mwana ametoka ndani ya Baba Yesu Kristo. Tunakuja Roho. Roho yeye anatoka wapi? Sio kwa sababu tulivyokuwa tunaongea haya mambo kwamba tuliona kwamba Roho ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akikaa ndani yetu sio kwamba ni roho mwingine, ni yeye mwenyewe Mungu. Yaani ni yeye mwenyewe Mungu, ile roho yake tu ndio kwamba inakuwa imekuja kwetu. Sio kwamba labda ni nafsi nyingine ya Mungu.
Hapana, ni nafsi nyingine ya Mungu. Si nimetoka kusoma hapa Wakorinto wa pili ile sura ya 13 mstari wa 14. Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Umeona? Kwa hiyo hapo maana yake kila nafsi iko distinct, yani iko peke yake. Kwa hiyo ukisema tu huyu ni Roho wa Mungu, hata mwana ni mwana wa Mungu, hata huyo baba naye wako pamoja katika uungu. Kwa hiyo ukisema huyu roho yeye hajitegemei kwa sababu huyo ni roho wa Mungu, kwa hiyo yeye hawezi kujitegemea, unakosea. Kama ndio ingekuwa hivyo hata Mtume Paulo angetuambia hapa. Ndio maana akasema neema ya Yesu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Hivyo ni vitu vitatu. Unaongelea habari ya nafsi tatu zilizo tofauti kabisa. Kwa hiyo yale mafundisho ya kwamba ni Roho wa Mungu, anaitwa Roho wa Mungu kwa sababu wote wakiwa pamoja, ndicho hiki Yesu anachosema, hata mnapobatizwa hakikisha mmebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwamba hizo zote Roho Mtakatifu, Mwana na Baba wanatumia jina moja.
Okay, yani hiyo ya kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu halileti sana utata. Utata unapokuja kwenye Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wakati hapo hapo nilitaka nikufananishie kwa mfano huu wa kibinadamu wa kawaida kwamba roho yako wewe ni wewe mwingine au ni wewe mwenyewe, ambaye mtu labda wewe una roho ya upendo, mwanao naye akachukua akasema bwana huyu mtu amechukua roho ya baba yake ya upendo. Hiyo ni roho nyingine amechukua au ni roho ile ile ambayo tunazungumza kwamba ni wewe mwenyewe ambayo tunazungumzia katika roho, katika sio nafsi ya mtu mwingine, ila tunazungumzia nafsi ile ile.
Iko hivi, umeuliza swali zuri. Mimi unaponiona hapa, mimi ni nafsi yenye roho tunaoishi ndani ya mwili. Narudia. Mimi unaoniona hapa ni nafsi yenye roho tunaoishi ndani ya mwili. Kwa hiyo wewe unaponiona hapa, mimi unaniona mwili. Lakini Danieli mwenyewe yuko wapi? Yuko ndani huku. Ili ujue Danieli yuko wapi, hebu naomba nikurudishie mwenyewe uweze kuelewa. Siku uhai roho ikinitoka, watasema hii maiti ya nani? Danieli mwenyewe kaenda wapi? Kama watasema hii maiti ya Danieli, Danieli mwenyewe kaenda wapi? Tunakwenda sawa hapo?
Sawa, lakini tunarudi hapo.
Kwa hiyo kumbe hiki kinachoitwa Danieli, kuna wakati kila kitu kimoja kiko peke yake peke yake. Kuna wakati mwili utakuwa peke yake ukishatengana na roho. Tunakwenda sawa? Yeah.
Sawa, hapo nilitaka vile vile nirudie kwamba wewe ni nafsi yenye roho. Kwa hiyo Mnaoishi ndani ya mwili mmoja.
Tunaoishi ndani ya mwili. Yeah.
Lakini Roho sio nafsi.
Ehe. Na ndio maana na mimi nimekuambia kwamba huyu anayefundisha kwamba roho wa Mungu, kwa hiyo akimaanisha kwamba huyo baba ndio huyo huyo roho, ujue anakosea.
Kwako wewe tunakubali kwamba roho sio nafsi. Yaani roho yako sio nafsi yako. Nafsi yako ni hiyo ya Daniel, alafu kuna roho.
Ndio.
Sasa tunarudi kwenye tukisema roho ya Mungu, alafu tukisema Roho Mtakatifu, huyo anakuwa ni mtakatifu ambaye ni yeye ni nafsi ya kipekee yake kivipi?
Kwenye utatu. Umeshasema roho wa Mungu. Ukishasema roho wa Mungu kwenye ule uungu, kwenye zile nafsi tatu, kuna roho ya Mungu ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. Kuna roho ya Mungu ambaye anaitwa Roho Mtakatifu
ambaye yuko ndani ya Mungu,
ambaye yuko kwenye uungu.
Sio ndani. Sio vile kwa mfano tunakubali mwana ametoka nje ya baba. Roho naye ametoka nje ya baba.
Ametoka nje ya baba kivipi?
Yaani mwana tunajua ametoka, yani ametoka ndani ya baba hivyo. Roho naye ametoka, kwa sababu tunavyosema, nikisema roho yako ukiwa hivi mzima, manake roho yako ipo hapo hapo. Hata kama bwana huyu mtoto wake kachukua roho ya Danieli, tunajua ile roho ya Danieli sio kwamba ndo kaichukua kama nafsi, yani kachukua labda zile tabia zake kama character, kama upendo, kama nini, ndio hivyo amekuwa amevichukua. Lakini tunapokuja kusema labda nafsi sasa, tuipate hiyo nafsi ya tatu, maana yake hiyo roho inapokuwa pembeni kama nafsi ya peke yake, baba anakuwa hana roho.
Baba, yani iko hivi. Ukisema baba anakuwa hana roho, hapana. Kwa sababu Mungu ni roho. Sawa?
Ni roho na ni Roho Mtakatifu.
Mungu ni roho, alafu pia hapo hapo ukija kwenye nafsi ni Roho Mtakatifu. Hebu nifafanue tena hapo nielewe. Mungu ni roho, lakini ukija kwenye nafsi ni Roho Mtakatifu. Kama vile ambavyo mwana ni Mungu, lakini ukija kwenye nafsi ni nafsi ya pili. Na kama vile ambavyo baba ni Mungu, ukija kwenye nafsi ni nafsi ya kwanza.
Yesu Kristo tunajua ni Mungu wa kweli. Tunaposema ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu na tunajua ni Mungu wa kweli yeye mwenyewe. Okay? Sasa Roho Mtakatifu huyo ambaye tunasema ni nafsi ya tatu, ni nafsi nyingine. Yeye huyo anakuwa ametoka. Kwamba kwa nini kwanza tuite nafsi? Alafu Mungu inawezekanaje Yesu Kristo aitwe mwana Mungu, yani Mungu mwana?
Ndivyo Biblia inavyofundisha
kwamba Yesu Kristo aitwe Mungu mwana.
Mungu mwana. Naomba nisome.
Sawa.
Naomba nisome hapa Yohana. Tunasoma ile Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 18. Unasema hivi: hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Okay. Hiyo hapo, hiyo imekisoma kwenye Kiswahili kwamba imefafanuliwa. Tukisoma kwa Kiingereza hiyo hapo inaonekana sio Mungu mwana, inaonekana kama begotten son.
Ngoja hapa tusome na mimi sinayo hii hapa NIV ya Kiingereza. Inasema hivi, Yohana 1:18. Anasema, no one has ever seen God. The only God who is at the Father's side, he has made him known. Narudia. Niko kwenye NIV. No one has ever seen God. The only God who is at the Father's side, he has made him known. Hakuna mtu aliyemuona Mungu. Sawa? Mungu aliye anayetokana na Baba, huyu ndio kamfunua. Kwa hiyo hapa Baba Mungu, Mwana Mungu. Ndio maana anaitwa Mungu Mwana.
Katika hilo neno labda inawezekana inaandikwa tofauti tofauti kwenye Kiingereza, lakini kuna sehemu tulisoma kwenye King James ile.
Ngoja nifafanue zaidi. King James Version.
Yes, inasema yeye begotten son. Maana yake mwana wa Mungu, sio Mungu mwana.
Hoja hapa iko hivi. Ni vizuri ukajua kwa nini hapa amesema Mungu Mwana. Ninaomba nirudi kwenye lugha yake ya asili ambayo ni Kiyunani.
Sio mzuri sana katika Kiyunani, lakini kwenye hapa tutaisoma aya hiyo hiyo. Mimi nitaisoma kwa herufi za Kirumi. Inasema hivi: Theon oideis heuraken popote monogenes. Hili neno monogenes, theos ho on eis ton kolpon ton patros ekeinos exegesato. Sasa hapa tunalitafuta hili neno monogenes. Monogenes manake the only begotten. Sasa monogenes maana yake chenye asili moja, yani kinachotokana na asili moja. Mono kwa Kigiriki maana yake moja. Sasa monogenes yani yenye asili moja. Kwa hiyo hawa kwenye NIV walioandika hapa kwenye NIV tuliposoma kwamba no, Yohana 1:18, no one has ever seen God, the only God who is at the Father's side. Kwa hiyo kutoka kwa Baba kuna nafsi nyingine ambayo iko hapa, ambayo inapojifunua kuja kwetu inajifunua kama mwana, ikiifunua ile nafsi ya Baba, lakini zote zenye asili moja. Sasa ukiweka tu kwamba is the only begotten son, umeshamnyima uungu wake. Isipokuwepo ile ya Mungu, umeshamnyima uungu wake. Wakati kumbe neno ili neno monogenesis, monogenes, yani monogenes maana yake kitu chenye asili moja.
Ndio hapo tunakuja kukubali kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na ni Mungu kweli.
Ndio.
Tunakubali, lakini sasa iweje Mungu kweli aitwe Mungu mwana?
Aitwe Mungu Okay.
Mwana.
Anaitwa Mungu mwana ni pale alipokuja kujifunua kutoka kwetu. Kwa nini? Ukisoma katika Kiingereza anasema he proceeded. Yani he went forth. Yani ametokana. Kwa sababu hili neno kuzaliwa, sisi ndio tunatumia hili neno kuzaliwa. Lakini kwenye asili yake ya lugha, yani maana yake kilichotokea kutoka kwenye.
Kutoka kwa Mungu.
Kutoka kwenye. Ukisema kutoka kwa Mungu, sema kwenye uungu.
Kutoka kwenye uungu.
Kutoka kwenye uungu. Kwa sababu Mungu ni roho. Lakini Mungu huyu aliahidi katika kitabu cha Mika sura ya kwanza mstari wa 2 kwamba sikiliza e dunia, Bwana na ashuhudie, yeye Bwana anashuka naye atakuja kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Sasa Mungu ni roho na anataka kushuka apakanyage mahali pa dunia. Roho inaweza kakanyaga mahali pa dunia? Inabidi ichukue umbo la nini? Umbo la kibinadamu la mwili. Kwa hiyo ndio maana inakuja hapa lugha ya kuzaliwa kutoka katika ile hali ya kutokuonekana ya roho na kuja katika hali ya kuonekana. Lakini inapokuja katika hali ya kuonekana bado inaitwa Mungu, ila Mungu Mwana.
So Yesu Kristo ni mwana wa Mungu au ni Mungu mwana?
Yesu Kristo ni vyote, ni Mungu Mwana alafu ni mwana wa Mungu. Sehemu zote hizo.
Sisi tunachojuaga kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu ambaye yeye mwenyewe ni Mungu kweli kwa sababu anatokana na Mungu. Ila sio kwamba yeye ni Mungu mwana. Labda hapo nakuwa nimetofautisha hapo kwamba nakataa kwamba yeye sio Mungu mwana. Yeye ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu.
Hapana, sio kwa sababu hiyo tu. Ndio maana nikakwambia Roho, ukaniuliza habari ya Roho Mtakatifu kwamba anaitwa Roho wa Mungu. Nikakwambia ndio, anaitwa Roho wa Mungu kwenye uungu, lakini yeye mwenyewe kwenye nafsi ni Roho Mtakatifu.
Hata kwenye
Sasa tuje kwa mwana. Ukija kwenye habari za uungu ndio anaitwa Mungu Mwana katika ule uungu. Lakini kwenye jukumu lao la ukombozi ndio anaitwa mwana wa Mungu.
Hata upande wa roho sasa tukija hiyo ya tatu ambayo ni Mungu Roho. Tunajua yule ni roho wa Mungu. Yaani tunakubali kabisa huyo roho wa Mungu ameniingia, roho wa Mungu akutembele, roho wa Mungu atawale labda hii nyumba, roho wa Mungu atuwekee ulinzi. Lakini hatusemi kwamba tunataka Mungu Roho.
Kwa hiyo roho wa Mungu na Mungu roho inakuwa ni sawa au kunakuwa na
Asante sana. Kuna watu tu wanachezesha, yani wanachezesha hayo maneno. Kuna mtu mmoja niliwahi kufanya naye mdahalo na akawa anasema nionyeshe mahali palipoandikwa Mungu Roho. Sasa ukitaka mahali palipoandikwa Mungu Roho, yani hilo neno liseme kama unavyosema wewe, hilo hulipati. Kwa hiyo unaunda kitu ambacho Biblia haijasema. Lakini je, Biblia haijatambulisha kwamba Roho ni Mungu? Naomba nikusomee hapa ili uone inapatikana wapi hiyo Mungu Roho. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5.
Mfano wa kibinadamu wa kawaida.
Sawa sawa. Matendo ya Mitume sura ya 5. Tuanzie hapa mstari wa 3. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Umesikia hili neno hapa? Kumwambia uongo Roho Mtakatifu. Hajasema kumwambia uongo Roho wa Mungu. Tuko sawa hapo? Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Kwa hiyo hapa Roho Mtakatifu ametajwa kama nafsi, kama nafsi ambayo ni ya pekee, kwamba uliyemwambia uongo hapa hujamwambia mwanadamu, bali umemwambia uongo nani? Mungu. Mungu mwenyewe yupi? Kwa mujibu wa context hii na muktadha huu, Roho Mtakatifu. Sasa mtu mwingine anasema nataka paliposema Mungu Roho, ila paliposema anasema nataka paliposema Mungu Roho, si ndio? Ila paliposema Roho Mtakatifu Mungu, hiyo hutaki, ila unataka Mungu Roho. Sasa huo ni uchache wa elimu ya kujua maandiko
Tuje kwenye hii tu nafsi ya pili ya ambayo tunasema ni mwana.
ya mwana.
Sawa, nataka nirudie huu mfano sasa wa kibinadamu wa kawaida.
Ndio.
Tunaposema mtoto wa Danieli na tunasema Danieli mdogo, itakuwa inaleta sawa? Yaani itakuwa sawa kwamba huyu bwana, huyu mtoto wa Danieli, ila huyu ni Danieli mdogo.
Sasa okay, mfano unaoleta kwa binadamu hauhusiani kabisa na ili fundisho la utatu. Kwa nini? Kwa sababu tofauti ya mifano ya kibinadamu unayoitoa wewe na fundisho la utatu ni moja. Tukisema hapa tuweke mifano ya kibinadamu ya mimi na mtoto wangu, si ndio? Kuna wakati mtoto wangu mimi anakuwa chuoni, mimi nakuwa siko chuoni na sijui kinachoendelea. Wakati katika utatu huu ambao ndio Mungu mwenyewe, anachofanya Baba, Mwana anajua na Roho Mtakatifu anajua kwa wakati huo huo. Kwa hiyo hata huyo anayeongeaga mifano kuweka habari ya Utatu Mtakatifu kwenda kuiweka kwenye mfano wa kibinadamu, inaonekana elimu yake ni ndogo kabisa.
Kuna mfano mwingine tulitumia mfano wa Nebukadneza, kwamba roho ya Nebukadneza ikawa inaumia. Sasa ile ni roho, ni nafsi nyingine au ni yeye mwenyewe Nebukadneza?
Roho huwa haiumii, kinachoumia ni nafsi. Kwa sababu na kurudisha tena, nafsi ndio wewe. Hebu ili nifafanue nafsi, hebu naomba uweze kunielewa hivi. Wewe unanisikiliza hapa sasa na kuna mtazamaji hapa ananisikiliza. Labda niseme hivi, hapa hapa ulipo au mtazamaji hapo ulipo, kama umekaa au uko mahali pengine hauko nyumbani kwako, hata kama uko nyumbani kwako au uko barabarani au uko kwenye eneo lako la biashara. Tuanze na huyu aliye kwenye eneo lake la biashara. Hapo hapo ulipo, nenda nyumbani kwako. Umeshafika? Aya, fungua mlango wa chumbani kwako. Aya, badilisha hilo shati au gauni ulilokuwa umevaa. Aya, funga mlango wa chumba chako. Aya, rudi dukani kwako au sehemu yako ya biashara au popote ulipokuwa. Bila shaka umesharudi. Sasa swali langu ni hili. Huyu aliyekuwa anaenda kufungua milango nyumbani kwake ni nani?
Ndio wewe ambaye nilikuwa naongea na wewe sasa hivi, au ni wewe nafsi yako ambayo ndio wewe ilikuwa imeenda sehemu nyingine? Bila shaka ni nafsi yako iliyokuwa imeenda sehemu nyingine, ambayo hiyo hiyo nafsi yako ndio wewe. Ingawa kwa mfano mtangazaji hapa, mimi nakuona wewe, lakini najua na wewe ulishafika mpaka nyumbani kwako, lakini bado nina wewe hapa. Sasa wewe ni yupi? Ni yule aliyekuwa ameenda nyumbani kwako au ni huyu niliyekuwa namuona hapa?
Hapo tunazungumzia kwa ile ya mawazo kwamba naona kabisa hapa nabadilisha shati, nafanya nini, narudi hapa.
Sasa yule ndio wewe, ile ndio nafsi yako. Kwa hiyo mtu akisema Nebukadreza roho yake ili.